Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Bwana fresh.
Kwa majina nani?
Kwa jina naitwa Labani, mshabiki wa Yanga kindakindaki hapa.
Tazama pale mshabiki wa Yanga. Pole sana kwa matokeo ya leo. Umeenda kumaliza unbeaten ukiwa na 49. Kitu gani ambacho umekiona leo kiko tofauti kwenye kikosi chako mpaka kupelekea kupoteza hii mechi?
Mimi naona tu kujituma kwa wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa waoneshe morali kama wanataka mechi. Kwa hiyo Ihefu amejipanga, amejiandaa vizuri na ndio maana ameweza kupata matokeo.
Okay, mechi kama hii Yanga mashabiki mlichukulia ni mechi easy sana, lakini imeenda kuwa tofauti. Unadhani kitu gani ambacho Yanga wameenda nacho? Tumeona kikosi ambacho kimecheza kilikuwa ni kikosi ambacho labda mwalimu aliamini watapata ushindi mapema.
Ya, kikweli mwalimu alijipanga vizuri na akaamini kwamba anaweza kupata matokeo. Lakini kadri mchezo unavyozidi unaenda na Ihefu nao wanasema mchezo. Kwa hiyo ilikuwa ni vuta nikuvute, lakini tunashukuru mchezo ulikuwa mzuri. Na kitu kikubwa ambacho mimi nikasema kwamba washabiki wa Yanga tusikate tamaa, ni kawaida. Tumefanya mechi nyingi bila kupoteza. Kwa hiyo kwa hii moja mimi sioni kama jambo la kustaajabisha sana, kwani ni timu nyingi ambazo zinafanya vizuri na zinafungwa. Kwa hiyo kufungwa sawa katika kwenye mchezo, kikubwa tuna kujipanga tu kwa mchezo mwingine ujao.
Okay, tumeona magoli ambayo Ihefu wameshinda. Unadhani uzembe zaidi ulikopo wapi katika hayo magoli mawili? Tumeona goli la kwanza la faulo, tumeona goli la pili imepigwa cross, watu wamezama wavuni.
Uzembe umefanyika kwenye usafi wa ulinzi kwa sababu walikuwa kuna mawasiliano, communication yao ilikuwa ni ndogo na hawakuweza kuwa comfortable kwenye mchezo, kwa sababu mtu anapiga kona, mtu anaanza kudaive kichwa, alafu mwingine akiwa anamwangalia tu. Ile ilikuwa ni jukumu la ulinzi, lazima uhakikishe kwamba kila mtu yuko man to man na mtu, kwa sababu ile eneo ni hatari na kiasi kwamba sio rahisi kumwacha mshambuliaji akiwa peke yake, lazima atascore tu.
Unbeaten ya 49 leo ndo zimekatishwa. Kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki wenzako wa Yanga ambao walikuwa wanategemea Yanga labda angefikisha mpaka unbeaten 50, na hii ishakuwa imetengeneza ugumu kwenye ligi kwa sababu Simba alikuwa anaomba pia mechi yoyote Yanga aweze kupoteza ili mradi waende kwenda sawa.
Washabiki wa Yanga hatuwezi kukata tamaa kwa sababu hii ni timu yetu na tunaamini katika kwamba kinachofanywa na Yanga sisi washabiki tunakifurahia, lakini kupoteza mchezo ni swala la kawaida na inawezekana kwa kila timu kupoteza mchezo, kwani hata mabingwa wa Ulaya wanapoteza michezo. Kwa hiyo mimi sioni kama ni ajabu sana kwa Yanga kupoteza mchezo kama huu. Kikubwa Yanga bado yuko kileleni na tunaamini kama mechi inayofuata atafanya vizuri tu. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wenzangu, tusikate tamaa, hii ni hali ya kawaida kwenye mchezo, kufungwa na kufunga ni matokeo ya mchezo. Kwa hiyo unapompa mpinzani wako nafasi ya kucheza na yeye anakusoma madhaifu ulionayo, anatumia nafasi ambazo zipo wazi, anaanza kuscore. Kwa hiyo ni swala la kawaida, kikubwa tu tuendelee kusupport timu yetu na tuko pamoja sana, tutaendelea kusupport Yanga mpaka mwisho.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.